Jina langu naitwa Mtumishi Shila. Mimi ni mwenyeji kwa asili, mwenyeji wa Singida, mzaliwa wa Singida, lakini mnamo wa mwaka 1977 wazazi wangu walihamia katika mkoa wa Manyara, wakati huo ukiitwa mkoa wa Arusha, eneo la Babati, kijiji cha Bonga na kata ya Bonga, tarafa ya Goroa. Huko ndiko nilikomaliza elimu yangu ya shule ya msingi, lakini pia kitaaluma mimi ni fundi seremala. Katika maisha yangu niliendelea na useremala, lakini baadaye hata mimi siwezi kueleza sana kwa nini ilifika wakati nikaacha useremala, na ndipo nilipoingia katika utumishi chini ya kanisa la Kilutheri KKKT, na nimekuwa nikihudumu katika kanisa la Kilutheri kama mwinjilisti na zaidi ni mhubiri na mwalimu wa semina mbalimbali katika makanisa mbalimbali. Na mimi mwaka 2002 nilihamia Arusha, mkoa wa Arusha, maeneo ya Ngulelo, na baada ya hapo niliweza kufanikiwa na kujenga nyumba yangu maeneo ya Ngaramtoni. Nilipojenga pale Ngaramtoni, nimeendelea kuishi pale Ngaramtoni na nikimtumikia Mungu katika kanisa la Kilutheri, na nimeendelea hapo, lakini kwa sasa nipo eneo la Makuyuni katika kijiji cha Mswakini Juu katika shughuli za kilimo na ufugaji, na pia naendelea kumtumikia Mungu katika kanisa la Kilutheri nikishirikiana na makanisa ambayo yametuzunguka mahali hapa, na mimi ni mwanachama wa RHM kwa muda wa miaka 3 ambayo imekwisha kupita, na sasa mimi ni mwenyekiti wa Radio Habari Maalum Salam Club kwa muda wa miaka 3 sasa. Kuanzia leo nimesimikwa. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 3, safari ya miaka 3, nategemea Mungu pia anisaidie kuweza kutimiza maono. Mswakini Juu ipo wilaya ya Monduli, na kutoka Makuyuni mpaka Mswakini Juu ni kilomita 20, na huku nipo maeneo ya kambini mashambani kabisa. Kwa hiyo mimi ni mwanachama wa Radio Habari Maalum, na si kwamba naipenda Radio Habari Maalum kwa sababu kuna matendo mbalimbali ambayo pia imenitendea, hasa tofauti na kuwa mwanachama katika salamu, lakini pia nimekuwa nikishirikisha mahitaji mbalimbali na nimemwona Mungu hasa pale mtoto wangu wa kiume alipokuwa A level katika mtihani wake wa mwisho wa kumaliza form 6 aliugua ghafla kwenye mtihani wake wa kumaliza shule, na alifanya tu maswali kama matatu akaugua, akapelekwa hospitalini. Lakini nilishirikisha Radio Habari Maalum, tukashikana bega kwa bega kwa maombi. Hatimaye siku ile ya pili mtoto wangu aliweza kufanya mtihani akiwa wodini, na Mungu akambariki akaweza kufaulu mpaka akaenda chuo kikuu na amekwisha kumaliza chuo kikuu. Saizi ni kijana ambaye anasubiri kuajiriwa. Mimi Radio Habari Maalum ninaipenda kwa sababu ni radio ya Kikristo, pia inatupa ushirikiano wa karibu sana, hasa watumishi katika eneo la kueneza Injili. Na hata leo tunaweza kufika Mswakini Juu. Msikilizaji unayesikiliza mahali hapa, hapa ni porini kabisa. Kwa hiyo mimi ninaipenda Radio Habari Maalum kwa sababu inatushirikisha kwa karibu na pia inatujali. Kama leo hii tuko hapa Mswakini Juu, si rahisi sana redio zingine kujitoa na kumfata labda msikilizaji mmoja mpaka huko mahali aliko na kuweza kujua maisha yake anayeishi na anafanyaje kazi ya Mungu na kazi zake pia. Kwa hiyo ndio maana mimi nimekuwa mpenzi sana wa Radio Habari Maalum kwa salamu na mambo mengine yote kushirikiana katika huduma. Mimi nimegharamia mwenyewe ugeni huu, nimegharamia mwenyewe kama mwanachama kwa mapenzi mema na upendo mkuu tulionao pamoja na viongozi wa RHM pamoja na wanachama wa RHM. Na niliomba hicho na wakakubali kuja kufanya kikao chao cha kwanza mwaka 2020 ili kuweza kuweka mipango zaidi, hususan kusimikwa sisi viongozi. Maana tumesimikwa mimi mwenyekiti, katibu pamoja na viongozi wengine tumesimikwa siku ya leo. Kwanza nina kinachonivutia kwanza, napata shuhuda mbalimbali za matendo makuu ya Mungu. Radio Habari Maalum inajikita katika kila kona, vijijini, Na sio kufuata ishara na miujiza, wanawafikia watu kule na kuweza kusema nao na kuwaombea na watu kutoa shuhuda zao. Zaidi nachovutwa ni kwamba redio Habari Maalum ni wepesi kuwafikia watu. Watumishi wale ni wepesi kuwafikia watu bila kujali kwamba huduma zao wafanyie mjini. Kuna watu wengine wanafanya huduma zao mijini, wao wanafanya huduma zao vijijini, mahali ambapo si rahisi sana watumishi ambao wapo na hali ya juu kiroho kuweza kuwafikia watu vijijini. Kwa maana napenda sana hicho kwa sababu wanafanya huduma zao vijijini kabisa. Jirani wa kwanza ni robo kilomita. Huyo ndio jirani yangu wa kwanza na huyo ni jirani wa karibu sana. Lakini majirani wengine wako mbali kwa sababu hapa ni eneo la makazi, lakini ni eneo la kilimo na ufugaji. Ndio maana unakuta kwamba majirani wanakuwa mbalimbali. Na tunapendana. Kama jinsi ulivyoweza kuona, kuna wachache ambao wamefika mahali hapa, wameweza kusema mengi pia ambao umeyasikia katika hali ya ushirikiano wetu. Mpango kazi wangu kwanza kabisa ni kumtangaza Kristo. Natamani tuwe na mikutano ya Injili kila mwaka, mikutano ya Injili na semina mbalimbali kila mwaka. Tutakapokutana kikao cha viongozi tarehe 30 mwezi wa 4, tutakaa na kuweka mpango kazi kwa ajili ya miaka 3. Natamani tufanye semina katika makanisa mbalimbali watakapotukaribisha na mikutano ya Injili kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Kristo. Jambo lingine pia, kwa sababu hiki ni chama ambacho tumejiwekea, tuna malengo kwa ajili ya kusaidiana na yeyote yule atakaye kuwa amepatwa na shida au ana jambo la sherehe, tunamkimbilia. Na zaidi nimehamasisha ada pamoja na ada zile za wanachama zitolewe kwa wakati, ili jambo kama kuna sherehe yoyote tuweze kumsaidia mtu mwingine. Wito wangu kwa watumishi wote, tufuate maagizo ya Kristo. Tuepuke kipindi hiki, hizi ni nyakati za mwisho. Yamekwisha kutimia sasa. Saa hizi wanajitokeza makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kama watumishi wa Mungu tusimame katika neno la Mungu, tuondoke kwenye eneo ambalo leo tunaweza tukapotosha watu na kuleta madhara katika taifa, na zaidi kuendelea kumdhalilisha Kristo na kumtukanisha Kristo. Kwa watumishi, wito wangu, tusimame katika neno la Kristo na kuona kwamba tumtumikie Kristo katika roho na kweli.